Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo. Hapa ni Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, nje ya uwanja ambapo mishale ya saa 2 kamili za usiku hapa utapigwa mchezo wa ligi kuu ya NBC baina ya Azam FC. Mechi hii itapigwa majira ya saa 2:15 baina ya Azam FC dhidi ya wananchi Yanga Afrika. Na ikumbukwe kwamba wananchi Yanga katika dimba hili wanapokutana na Azam FC hawajawahi kupoteza mchezo wowote na wanahitaji kuendeleza hiyo rekodi. Wakati huo Azam FC, matajiri hawa wa Dar es Salaam, wanasema imetosha na leo wanahitaji kuivunja hiyo. Itakuwaje? Na hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo nje ya uwanja. Unaweza ukaona mashabiki wakiwa wamejitokeza mapema kabisa kwa ajili ya kuweza kujipatia tiketi zao ili kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya watu ambao wanashuhudia mchezo huu wa dabi ya Dar es Salaam. Ni dabi kubwa, ni mechi kubwa, ni mechi nzito. Wanapokutana Azam na Yanga hakuna shughuli ndogo, hakuna shughuli ya kitoto hata kidogo. Na ndio maana unaona mapema kabisa mechi ni usiku, lakini tayari mashabiki wa kutosha wako hapa. Unaweza ukashuhudia pande zote wako mashabiki wengi ambao wanapata tiketi zao ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Kumbuka Yanga ni vinara kwenye msimamo wa ligi, wakiwa kileleni kabisa pale, wanasikia baridi, mambo burudani. Wakati huo kama ambavyo unafahamu pia Azam FC wao wako nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi. Kwa hivyo hawa wanaume kila mmoja anahitaji kujipambania kwa ajili ya kuzipata alama ambazo huenda zikatengeneza hesabu ambazo zitakuwa maridadi mwishoni mwa msimu. Itakuwaje? Tayari Mpenja TV tumekwisha fika hapa Azam Complex kwa ajili ya kukufahamisha kila nukta ya jambo ambalo linajitokeza kutoka hapa. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni King Mweta. Endelea kukaa karibu na sisi. Kumbuka Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na K4S Security. Hawa ni mabingwa masuala ya ulinzi. Watafute Instagram kama K4S Security. Tunao pia Merere Sportswear, hawa ni wauzaji wa jezi original, lakini pia wana print kwa bei nafuu kabisa. Wanapatikana maeneo ya Msimbazi, Kariakoo pale mtaa wa Mafia. Wacheck pia Robi Sportswear ambao wao wanapatikana Kariakoo jirani na Big Bone Shell. Tunao Vunja Bei ambao ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Mnyama Simba. Tunao GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo miepesi aina ya XCMG. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV, kila nukta ya jambo linakujia hapo. Kana sisi.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.